Huyu mtu anauliza, tufanyeje basi ili tuweze kusimama katika makusudi ya Mungu? Huyu mtu anahitaji kusimama katika kusudi la Mungu. Sasa anauliza afanyeje? Karibu mama. Anataka kusimama katika kusudi la Mungu. Sasa anauliza, ili niweze kusimama katika kusudi la Mungu nifanye nini?
Aha. Okay, asante sana. Huyo mtu anauliza swali?
Anauliza swali, yeye anataka kusimama katika makusudi ya Mungu. Sasa afanyeje ili aweze kusimama katika makusudi ya Mungu?
Afanyaje?
Afanye nini?
Afanye nini kama nataka simama katika makusudi ya Mungu?
Ya Mungu.
Okay.
Ndio.
Alright, asante. Swali nzuri sana. Will of God. The will of God.
Kusudi la Mungu.
The will of God is the will of God is God's word.
Mapenzi ya Mungu
God's will is God's word. Mapenzi ya Mungu ni neno la Mungu, ni neno la Mungu kwa sababu kweli kama unataka kufanya mapenzi ya Mungu, timiza kila maagizo ambayo lipo katika Biblia.
ni neno la Mungu.
Kwanza kabisa ningependa kusoma 1 John 2, waraka wa Yohana kwanza pili, 1 John 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Naomba 15.
2, waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 15 nitasoma. Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana kama mtu akipenda dunia, kupenda baba yake Mungu wake halipo ndani yake.
Ndani yake.
Endelea. Na sita.
Mstari wa 16 nitasoma. Maana kila kilichomo ndani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 17.
17.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Yeye afanye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Hata milele.
Ina maana kwamba hapa katika duniani kuna tamaa. Tamaa ambayo inatusumbua sana. Tamaa ya nini? Ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Hii vitu vitatu kama tukiitisha mwili wetu na ufahamu wetu na fikra zetu, mawazo wetu, hii vitu vyote tutaitisha hii vitu vyote sasa na kufanya kazi ya Mungu, tumefanya mapenzi ya Mungu, kufanya the will of God.
Mapenzi ya Mungu.
Mapenzi ya Mungu. Hapa amesema kabisa, hapa ni a point ambayo ni muhimu sana. Amesema kwamba usifate, usipende dunia. Tunaishi katika dunia ndio, lakini katika dunia kuna vitu vingi ambayo katika macho ni mzuri. Unaona, tamaa kwa ajili ya vitu, tamaa kwa ajili ya nini, prosperity sijui nini, mafanikio it's okay, lakini too much, yani kuzidi anything, kila kitu uwe na kiasi.
Utajiri, mafanikio ikizidi.
Kupenda vitu it's okay, lakini sio kuwa na tamaa. Kupenda kitu, kuthamani kitu, na thamani hii gari, napenda hii gari ni tofauti na ku what do you call that, kupagawa, yani kutaka, yani kuwa na greed, yani tamaa, kuwa na tamaa. Kuthamani kitu ni sawa. Kiswahili jamani. To like something, kupenda kitu.
Kupenda kitu, eh?
It's okay than to be greedy, than mlafi, yes.
Yani ni sawa sawa kabisa kuliko kuwa mlafi.
Kuthamani kitu sawa kuliko kwa mlafi. Unaona? That means you're greedy for something. Unapenda vitu. Unajua tunaishi katika dunia hii ndio, tunahitaji nyumba sawa, tunahitaji gari sawa, tunahitaji vitu vidogo vidogo hapa, tunataka kuvaa, tunataka kupendeza. It's okay. Uwe na kiasi kwa kila kitu, lakini usiwe na mlafi, usiwe na lust, yani
Tamaa ya mwili.
tamaa ya hali ya juu. Tamaa ya hali ya juu. Kuthamani ni kitu kingine, kuwa na tamaa ya vitu vingine ni ya hali ya juu, ya lust.
Kutamani kwa hali ya juu, yani kupitiliza.
Kiingereza, yeah. Tamani kwa vitu kupitiliza kwa hali ya juu ni mbaya, kwa sababu kama kweli unataka kufanya mapenzi ya Mungu, kutamani hii vitu vyote hali ya juu tuache, kwa sababu dunia hii ni tamu, yani dhambi ni tamu. Kula pia kama mlafi, chakula kingi, kula pia ni nini? Ni nini? Ni mlafi. Ni dhambi, yani eat too much ni kula sana, yani ni dhambi.
Unakula mpaka unavimbewa.
Yeah.
Ni dhambi.
Ni nimevimbewa.
Unavimbewa.
Sasa ni dhambi. Sasa kutamani kitu na kutamani mwanadamu, kutamani mtu yoyote, kama kutamani vitu nani mali za watu, ni kosa. Mtu ana vitu vyake, unatamani vitu vyake, natamani mke wake, natamani mume wake, natamani tanashati yake, kupenda kwake, natamani kila kitu, kutamaa, tamaa, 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 tamaa chakula, tamaa hiki, tamaa kiki. Hii yote ambayo ilipo ndani ya dunia hii. Of course kuna vitu ambayo Mungu ameweka katika dunia hii ili sisi tufurahie. Tufurahie chakula, tufurahie wake zetu, waume zetu, tufurahie watoto wetu, tufurahie ndugu zetu, tufurahie magari yetu, nyumba yetu, sawa, lakini uwe na kiasi. Lakini usitamani kitu kwa sababu ndugu yako ana kitu hii fulani na wewe pia unataka. Kauli kama unataka kufanya mapenzi ya Mungu, itishe macho yako. Unaona? Lust of the eyes, tamaa ya macho, tamaa ya mwili. Mwili nataka vitu, macho kwanza inaongea na macho, macho unakitamani kitu. Sasa ukishaingia kwenye macho kweli natamani itaingia katika mwili. Mwili pia atataka, mimi nataka, nataka, nataka. Unaona? Hii yote ni tamaa ambayo Mungu hataki sisi kuwa nacho. Na pia kiburi cha uzima. Watu wengi wana kiburi ya kutokusamehe. Tumeongea kuhusu usamaha. Hataki kusamehe ndugu yako, kama akisamehe huwezi kusamehe. Kiburi ya mimi ndiye wenyewe, mimi ndiye mimi, bila mimi siwezi, bila lazima aniheshimu, lazima anifanye hivi, lazima hii vitu vyote hatuhitaji. Unaona? Sasa of course heshima, kama unapaswa kupewa heshima, heshima, mpe heshima kwa mtu mwingine kwanza. Heshimu mtu hata kuheshimu. Hii ni kanuni. Unaona? Of course kama ninyi ambaye natutazama lazima uheshimu watumishi wa Mungu ambao unapaswa kufanya. Unaona? Sasa basi hapa amesema kwamba vitu vitatu. Hapa kabisa. Hii hapa na kazia hapa hapa katika hii point ambayo tumesoma sasa hivi. Turudie kusoma mstari wa 15 tena.
Nitasoma mstari wa 15.
Yeah. Amesema do not love the world or the things in the world. Usipende dunia na vitu vilivyopo ndani ya dunia.
Dunia.
Vitu. Usipende dunia. Kama utakufanya mapenzi ya Mungu, usipende dunia na vitu vilivyopo ndani ya dunia. Hebu endelea.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Aha. Kama unapenda dunia, maanake vitu ambavyo lipo ndani ya dunia, ukitamani vitu ambayo viko kwa muda tu, vitu vyote taondoka, lakini neno la Mungu tasimama. Unaona, kila kitu itafutika, ardhi itafutika, dunia itafutika, nyumba zetu itafutika, magari yote itafutika, nguo zote itafutika, sisi wote tutaondoka, lakini neno la Mungu bado litasimama. Hapa amesema nini? Kama kweli unapenda vitu ndani ya dunia hii, upendo wa Mungu Baba halipo ndani yako, kwa sababu huwezi you cannot serve two masters. Huwezi kutumikia mabwana mawili, huwezi kutumikia Mungu na nani?
Tumikia mabwana wawili na shetani.
Shetani, na vitu na pesa, vitu viwili. Ehe, endelea kusoma pale.
Mstari wa 16, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa
Kitu ambayo lipo ndani ya dunia ni nini? Lust of the flesh, tamaa ya mwili.
ya mwili,
Lipo ambayo lipo ndani ya duniani, tamaa ya macho na hicho,
tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba,
havitokani kwa Baba. Hii vitu vyote imetoka kutoka Lucifer,
kwa shetani.
Shetani kabisa. Lucifer wakati alikuwa na Mungu, kwa sababu yeye alikuwa handsome, alikuwa tanashati, ana uzuri, ana akili, kila kitu. Sasa kwa sababu hana vitu vyote, kwanza ana akili kubwa sana, anataka linganisha the intelligence yake. What is in Kiswahili intelligence? Intelligence,
Sio akili, ule ufahamu wake.
kufahamu wake ya juu Na Mungu kusema kama yeye ana ufahamu zaidi, niko intelligent, niko smart katika kila kitu. Hii yote inatokana kwa Lucifer, lust of the flesh, lust of the eye na pride, uzima. Kwa sababu ameona wow, ameona katika Lucifer, ameona wow, dunia yote lipo, lipo kwangu na wote watapiga goti kwangu.
Kiburi.
Unaona? Sasa hii yote macho umeona na flesh, kiburi kimeinuka, na kina kiburi ndani yake kusema hao watu wote watanisujudu mimi, kuwa mimi toka Mungu. Intelligence yote, akili, fahamu zote lipo kwangu. Lucifer anacho hiyo sasa. Sasa hii sasa Mungu hataki hata sisi kama mwanadamu usiwe nacho. Unaona, kama amesema haitokani kutoka Mungu, imetoka kutoka wapi? Lucifer. Unaona, wakati alikuwa na Mungu alikuwa na hii roho zote akabeba. Kwa sababu hataki kutii, Mungu akamfukuza. Unaona? Na mstari wa ile ingine ya mwisho 17.
Mstari wa 17 inasema, na dunia inapita, bali pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Arudie tena.
Tarudia mstari wa 17. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake.
Dunia inapita. Dunia inapita pamoja na tamaa zake. Dunia inapita, kila kitu inapita. Pamoja na tamaa zake. Kila kitu tutaacha.
Bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Ye afanye
Afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Adumu hata milele. Wow. Mapenzi ya Mungu ni kumpendezesha yeye kwa kutumikia yeye. Kwanza kabisa nataka kubwa kazi kubwa. Wewe umeokoka kwa sababu ya nini? Kuokoka kwako ni kwa sababu ya nini? Wewe umeokoka kwanza kwa kusudi moja, kushuhudia wengine ili wao pia waokoke. Kuokoka kwako sio kwamba oh, nimeokoka nitaenda mbinguni. No, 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 no. Ndio maana hapo amesema mambo ya dunia acha. Ndani ya dunia kuna wanadamu ambayo wanahitaji Mungu, wanahitaji kuokolewa, anahitaji ukombozi, ama wanahitaji msamaha kama wewe. Makosa yako Mungu amekusamehe, na wale wote ambao wapo ndani ya dunia wanahitaji msamaha, sio vitu ndani ya dunia. Hapo kwa nini amesema kuhusu dunia? Kwa sababu sisi tunaishi katika dunia, mara nyingi tunatamani vitu ambavyo lipo katika dunia. Unaona, yeye ambaye anafanya mapenzi ya Mungu amesema nini? Bali yeye atakayefanya mapenzi ya Mungu,
Anasema
17 hiyo.
17 inasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Yeye afanye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Adumu hata milele.
Unajua kwa nini? Kwa sababu pinga Kristo anakuja. Pinga Kristo anakuja. Hii hapa mstari 18. Ama anatuita sisi kama watoto wadogo.
Watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Wow, unaona? Hii ni wakati wa mwisho. Nashukuru umeuliza swali hii, mapenzi ya Mungu. Hii ni wakati wa mwisho. Mungu anajua kwamba kuna antichrist, roho ya shetani anatembea ndani ya kanisa pia wapo, kwa sababu analeta mavurugani hivi vitu, na pia watu ambao wanakuja kata mbwa mwitu ndani ya kanisa pia wapo, wana act, wanaigiza kama wameokoka, wanachukua mabinti ndani ya kanisa, wanachukua wanaume ndani ya kanisa, wanaoana, wanajifanya kama Wakristo wameoana, then wanaachana. Vitu vyetu hii yote imetendeka. Watu wengi sana ndoa yao imeharibika kwa sababu huyu msichana anafikiri ndani ya kanisa kuna kijana ambaye ameokoka, na huyu kijana ambaye hajaokoka anatafuta msichana. Kwa hiyo wao wote wawili ambao hawajaokoka wameunganishwa by default, wamefunga ndoa, wanafikiri huyu atakuwa mtu mzuri, huyu atafikiri huyu mwenzake ndio atakuwa mtu mzuri. Kumbe wote wawili hawajaokoka, mbwa mwitu, walienda kutafuta wenzio, wamekutana huko, huyu hajaokoka, huyu hajaokoka, wameanza kukutana pale, wamefunga ndoa, maharibu kanisa.
Unaona, na sio hiyo tu, hawa hawajaokoka, wengine wameokoka wanatafuta mtu mwingine, na mtu mwingine hajaokoka anakaa tu miaka 30 na tayari anataka kufunga ndoa. Huyu kijana amekuja hajaokoka, muona huyu binti anasema, mimi 35 tayari, bora nifunge ndoa naye. Shetani ndio anaingia ndani ya kanisa kupia hurugu, antichrist wapo. Unaona, nimeenda zaidi kidogo kwa sababu mapenzi ya Mungu lazima tufanye sasa hivi, kwa sababu Bwana atarudi. Bwana atarudi, lazima tufanye mapenzi ya Mungu kwa kushuhudia kila kiumbe. Basi kwa sababu ya muda, mtume.
Asante sana mama, asante sana mama. Huyu ameuliza mtume kwamba ameuliza swali kwamba tufanyeje basi ili tuweze kusimama katika makusudi ya Mungu? Afanye nini ili aweze kusimama katika makusudi ya Mungu?
Nafikiri Senior Pastor amezungumza na amezungumza ukweli. Huwezi kufanya mapenzi ya Mungu kama unapenda dunia. Period. Huwezi. Huwezi kuwa na mabwana wawili, umpende dunia na umpende Mungu. Haitawezekana. Naomba tusome tu Yakobo 4:4. Yakobo 4:4.
Yakobo 4:4.
4:4.
Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Tulia. Angalia, Mungu anamwita mtu ambaye anampenda dunia, mwanaume au mwanamke, anamwita wazinzi. Mungu, Biblia inasema kwamba enyi wazinzi, hamjui kwamba nini?
Anasema enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni
Kuwa rafiki ya dunia ni kuwa adui wa Mungu.
kuwa adui wa Mungu. Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu.
So kila mtu ambaye ni rafiki wa dunia ni nani? Ni adui wa Mungu.
Ni adui wa Mungu.
Sasa utajuaje, utafanyaje makusudi ya Mungu kama wewe ni rafiki ya dunia hii? Huwezi kufanya kazi ya Mungu, huwezi kufanya kusudi la Mungu kamwe. So lazima uamue kwamba kama unataka kujua mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu, achana na nini?
Mambo ya dunia.
Urafiki ya dunia. Hiyo ni wazi, achana nayo. Afu ukiachana nayo utashangaa kitu ambacho Mungu atawafanyia. Mungu akubariki sana.